Kwa majina naitwa Abdul Kombo from Radio Bombolulu. Ningependa kujua ni changamoto gani mnazopitia katika hii madrasa yenu hapa.
Okay, bismillah. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Muhammad Hassan. Naishi hapa Barsheba na madrasa yetu iko hapa Barsheba. Na madrasa yetu ina takriban sasa hivi miaka 5 mpaka miaka 6, 7, 8. Madrasa yetu labda nikielezea historia fupi kuanzia nyuma namna madrasa ilivyokuwa. Madrasa mwanzo ilikuwa ikisimamiwa na msimamizi wa shule hapo ambaye ni mama yaitwa Madam Grace. Wakati yeye ilikuwa si Muislamu. Madrasa hii yeye ameisimamia kwa muda wote huo akisaidia wanafunzi hapa, akisaidia katika kujenga, kulipa ada ya jengo, kusaidia katika stima, kusaidia katika maji kwake yeye. Kwa huo wakati wote Madam Grace alikuwa akitusaidia na pesa zake za mfukoni, zingine katika biashara zake, mpaka ilipofika corona. Sasa ilipoingia corona, hali zikawa nzito, kazi zake zikaenda chini, biashara zake zikaenda chini, yeye pia akashindwa namna ya kulipa hili jengo. Kwa hivyo muda wote ule wakati shule na madrasa watu walipokuwa zimefungwa, jengo lilikuwa halilipiwi. Na jengo hili liko na mwenyewe. Mwenyewe ni Muislamu aitwa Abubakar, na yeye huchukua kwa mwezi. Sasa Madam Grace yeye baada ya corona kupita hivyo, hali zikawa nzito, ikawa kidogo ameshindwa katika kutulipia jengo hili. Sasa vile ilikuwa ni jengo la madrasa na mwenyewe alikuwa na hamu ya kuuza kwa sababu hilo ni biashara, mwenyewe afanya hapa ni biashara, na wakati huo alikuwa pesa hana na mtu anafanya ni biashara, alikuwa tayari ameshajenga kwenye mtaji tayari, yeyote ambaye atakuja amuuzie. Lakini sasa vile ni Muislamu yeye pia, na inayofundishwa hapa ni dini ya Mwenyezi Mungu na vitabu vya Mwenyezi Mungu ndio vinavyosomwa. Kidogo imani ikamketi, akawa amerudi nyuma. Tukaketi naye chini tukamweleza. Madam Grace akasema sasa kwa kufidia ile pesa iliyopita itabidi sasa tuweke ada. Ndio wakati huo tukaleta ada ya fees, watoto wakawa wanalipa 500 kwa kila mwezi, ambao ada hino ikawa inasimamia kulipa jengo. Ada hiyo hiyo inafaa isimamie kulipa stima, ada hiyo hiyo inafaa kusimamia kulipa maji. Na pia hapa nami kwa maustadhi watatu, mimi Ustadh Muhammad na mwenzangu Ustadh Athmani, na kuna Ustadha Naima, yeye husimamia upande wa wanawake. Alhamdulillah, tukajaribu jaribu kujivutavuta, japokuwa ni uzito. Wazazi wetu tunawajua na hali za madrasa zinaeleweka, zinaeleweka.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo tukajaribu, lakini wallahi changamoto ni kubwa sana. Changamoto ya kwanza ni kulipa jua hili jumba. Kumbuka hili jumba nyuma lilikuwa na deni linafaa kufidiwa, na kila tunavyoishi kuna pesa zinafaa kulipwa. Kwa hivyo ikawa pesa zinatoka zaidi. Kwa hivyo kwa mwezi tukawa tunalipa ada ya 15,000, na hapo hapo kunafaa kuingia tulipe maji 2,000, na hapo hapo tunafaa tulipie stima.
Na hata nyinyi wenyewe pia ni binadamu, pia mko na family, lazima pia mwe mtapata kitu.
Sisi wenyewe pia tuna family.
Ni kweli.
Sisi wenyewe tuna family na pia tunafaa kupata kitu kutoka hapo hapo.
Kabisa, kabisa.
Urongo, hatuwezi keti hapa siku nzima na hakuna kitu.
Manake hata nyumba unayokaa lazima ulipe.
Kabisa, kabisa. Kwa hivyo
Na sasa mko na wanafunzi wangapi katika hichi klasi chenu, katika klasi kimoja?
Kwa ujumla madrasa nzima tunahesabu baina ya wanafunzi kuanzia 80 mpaka 100. Baina kwa ufupi tuko na wanafunzi 100 kupanda mpaka 100. Tukichanganya baina ya watoto mpaka watu wazima. Tuko kuanzia raudha mpaka sasa hivi tunaelekea fasul khamis. Madrasa ilikuwa na wanafunzi wengi, lakini kuja corona ilichanganya madrasa, ikabidi tena tuanze chini. Tuanze chini sasa, tukaanza tena fasul thalith, tukapanda, alhamdulillah sasa tumefikia fasul khamis. Tunaelekea juu. Labda nielezee changamoto tunazopitia.
Kabisa.
Changamoto ya kwanza tunayoipitia hapa ni ulipaji wa pesa. Jengo letu halina mfadhili. Halina mfadhili ambaye atakuwa anatusimamia jengo hili. Na pia changamoto kubwa ni kwamba sisi wenyewe, sisi kama sisi, hatuna kile tunachopata tukasema hapa tunapata kwa tunapata kitu kikubwa. Kwa hivyo kwa ufupi sisi hatuna mfadhili ambaye yuweza kutusaidia katika jambo hili.
Tunachokiomba, tuna matakwa kama manne hivi au matatu. Jambo la kwanza, kama tungepata mfadhili akatununulia jengo hili lote likawa ni la madrasa na linamilikiwa na madrasa, basi itakuwa vizuri. Nakumbuka mwenye jumba hili nilimuita, tukamuuliza bei ya jumba hili, akasema kwa milioni 4, milioni 4. Kapata mfadhili akanunua, basi itakuwa ni sawa, itakuwa ni khairi na itakuwa jengo hili liko chini ya usimamizi wa madrasa na kila kitu hapa ndani itakuwa ni cha madrasa. Kwa hivyo maanisha ada ile ya mwezi itakuwa hakuna tena. Kwa hivyo
Kwa hivyo watoto mtakapokuwa mjengo ni wenu, kwa mfano, itakuwa watoto walipi ada?
Atakuwa hawalipi ada, ama kama atakuwa analipa ada, atakuwa analipa ada ya chini kusimamia haya mambo madogo madogo, fagio, sabuni, haya mambo madogo madogo ya hapa madrasa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini sisi ombi letu ni kutafuta mfadhili ambaye kwanza atatulipia hili jengo hili jengo.
Na unaonaje pengine mfadhili awe hana uwezo kwa sahihi wa kununua hili jengo, lakini awe aweza wasaidia na mambo madogo madogo, mnaweza oneleaje kwa mfano?
Ndio naelekea katika matakwa yetu ya pili. Jambo letu la pili ambalo tunaomba kama tutapata mfadhili ambaye atakuwa anasimamia kutulipia ada ya madrasa. Maana yake anatulipia moto ambao ni 2000, anatulipia jengo hili ambao ni 15,000, anatulipia na maji. Basi sisi tutakuwa sawa, kwa sababu atakuwa anasimamia mambo haya juu, zile pesa zinazoingia zile zinakuwa zinaingia katika hesabu ya maustadhi.
Ni kweli.
Ama matakwa yetu ya tatu, kama tutapata mfadhili ambaye atakuwa anasimamia walimu peke yake, awe anasema sisi, mimi nasimamia upande wa walimu, sisi maustadhi watatu tuwe hatuna wasiwasi na upande wa pesa, tunajua mwisho wa mwezi pesa zetu ziko.
Ni kweli.
Basi sisi tutakuwa tumetulia roho zetu, kwa sababu zile pesa zinazoingia zitakuwa zinashughulikia haya mambo ya hapa hapa madrasa, na kutokea hapo wallahi alhamdulillah itakuwa tumeshukuru zaidi.
Kweli. Na ni changamoto gani kwa sehemu mnapitia nyingine kupitia hao wanafunzi wale ambao wazazi wao hawajiwezi, mnawasaidia kama vipi watoto kama hao? Maana kuna imani kweli watoto wote wanalipiwa ada kama inavyotakikana?
Madrasa urongo. Tuelewe hapa tuna wanafunzi aina mbili, tuna wanafunzi mayatima sana sana, na pia tuna wanafunzi wale ambao hawajiwezi, hali zao ni ziko chini, ziko duni sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo mzazi kama huyo inabidi umuelewe, japokuwa ni ngumu, lakini inabidi umuelewe. Sasa changamoto tunayopata kwanza ni hali hiyo, kwanza wazazi wetu ni wazazi ambao hawajiwezi. Kwa hivyo hata mtoto kamfukuza nyumbani aende akachukue pesa, mzazi akija akikuelezea hali zake, wewe mwenyewe unaingiwa na ile huruma, mwisho unamwambia sawa, wacha keti, lakini kiupande huko wewe pia umefanya nini? Umeumia na hali kama ile, umeumia na hali kama ile.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo kwa upande wa ulipaji wa wazazi uko chini. Tusione kwamba hawa wanafunzi basi vile ni tuseme 100 basi tuka tunaona nani kwamba watoto wote 100 wanalipa. La. Hapa kuna wanafunzi mayatima ambao kidogo kidogo wao pia huondoa katika ulipaji kwa sababu ni yatima, hana baba hana mama.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa huyu bwana tumfundishe katika fi sabilillahi na yetu inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa.
Na wanalala mahali kama wapi watoto kama ambao ni mayatima, wanapata msaada vipi pengine wa chakula, mahali kwa kulala, kwa sababu hawana wazazi?
Hawana wazazi. Sasa kiupande wa msaada, mara nyingine hupata misaada midogo midogo hii ya chakula ambao huwasaidia wazazi kama hawa. Na pia hapa nje tuko na familia ambao pia husimamia katika kamati ya madrasa, husaidia katika upande wa mayatima katika chakula, katika malazi, kuwasaidia wale watoto ama kununua fomu za madrasa, vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuko na kamati ya madrasa ambao husaidia katika mambo kama hayo, japokuwa ni madogo madogo.
Hao mayatima ni watoto wangapi?
Tuseme mayatima tuna vile madrasa yetu imeenda chini kutokea wakati wa corona kurudi chini, tunaweza sema namba ya mayatima imezidi ya wale wengine ambao walikuwa wanajiweza wametoka. Kwa hivyo tuseme tunakadiria karibu wanafunzi 50 hivyo mayatima.
Mayatima. Mwenyezi Mungu atasaidia, maanake ni wengi hao. Na mpaka sasa hii hamjapata mdhamana yoyote ambaye anasimamia mambo makubwa makubwa kidogo.
Kweli ni wengi. Bado hatujapata mdhamana yote ambaye atakuwa anasimamia. Japokuwa ni jambo ambalo tumeliomba kwa miaka mingi, tumezungumza na wazazi wetu hapa madrasa, tumezungumza na kamati zetu. Alhamdulillah, barua tumezipeleka kwa watu wakubwa wakubwa, tukiomba tunaomba udhamini, lakini tunasema tu siku moja inshallah Mwenyezi Mungu atafungua njia yake.
Ni kweli, ni kweli. Neno madrasa inaitwaje jina lake?
Madrasa yetu inaitwa Madrasa Al-Ijtihad Al-Islamiyya.
Madrasatul
Al-Ijtihad Ijtihad Islamia iko hapa Barsheba.
Al-Ijtihad al-Muslimin Islamin. Sawa. Sasa hichi ni klasi cha ngapi hichi tuko hapa sasa hii?
Hapa ni kama mahali kwa taburi ambapo wanafunzi husimama wote wakati wa assembly, na naona changamoto kama ubao kama hivi ubao
Aha. Aha. Naona kama ubao vile ulivyo, huu ndio ubao wa madrasa yetu vile ulivyo.
ambao ubao huu ni hatari kwa mwanafunzi kusimama kama hapa, ni hatari sana.
Ni kweli naona vile ulivyo. Sasa hapa ndipo mnapoandikia masomo yote na waweze kusoma.
Hapa kidogo tuliacha kuandikia kwa sababu ya hatari ya ubao, kwa kuwa tuna madarasa ambao kidogo wako na ubao moja moja.
Aha. Aha.
Sasa inabidi darasa moja litolewe, lingine liingie katika wakati wa kusoma.
Aha. Aha.
Wakati wa kusoma.
Na wanafunzi tunaweza waona pengine kidogo.
Sawa, tunaweza kuona.
Sasa twende tuwaone.
Niwalete
Walete kama wakuhesabu.
leo kukamera.
Haya. Haya, kwa majina mwaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abubakar Hassan.
Aha. Na wewe?
Kwa majina ninaitwa Ahmed Alama.
Kwa majina naitwa Shufaa Ali.
Shufa, ni changamoto gani mnapitia katika ino madrasa yenu kidogo unaweza tuelezea?
Changamoto tunayopitia haswa kwa masomo, kupitia shida ya vitabu.
Aha. Aha.
Vitabu kidogo, maustadhi wetu pia wanabidi watoe pesa zao wanunua vitabu pengine na pasi.
Aha. Aha. Ah. Ah.
Pia kuna vitabu vingine maustadhi peke yake ndio wanafaa kupata, yaani wanavyo maustadhi peke yake.
Ah.
Sisi wanafunzi yabidi tushare na ustadhi na hatuna vile vitabu vya kutosha.
Ah. Kweli, hiyo ni changamoto. Haya babangu, na wewe?
Changamoto tunazopitia majamvi kidogo, na huwa tunataka pia kulipa na zulia, tunataka kujiosha, hatuna pesa sana, tunataka kuchanga ili tupate mtu wa kutuoshea zulia.
Aha. Aha. Mm. Ah.
Na kuna majamvi mengine ya kukatika katika,
Nifunge pahali uliozeke.
Ah.
yatoka makamba makamba.
Ah, ah. Kweli, kweli.
Chukua hii hapa.
Ah, na wewe ndugu yangu?
Changamoto tunayopitia hapa madrasa yetu ni kuwa madarasa ni machache, inabidi mpaka watoto wengine watolewe katika hilo darasa ili wengine wapate kusoma, na wanafunzi ni wingi sana na walimu kidogo.
Aha. Ah. Aha. Ah. Ah.
Hiyo ndio changamoto tunayopitia.
Ah. Kweli Mungu atasaidia, maanake hiyo ni changamoto kweli, kama mko wengi na madrasa ni mengi, lakini wanafunzi ni kidogo na walimu ni kidogo, ama wanafunzi ni wengi walimu ni kidogo. Unamaanisha vipi?
Inamaanisha kuwa madarasa
Aha. Aha.
ni matatu.
Mhm.
Hili darasa wanaloliona hili ni kama kuaburi ukumbi wa kuja kusoma dua, na hayo madarasa mengine ni wanafunzi, na sisi wanafunzi ni mpaka fasulu hamis huko sadis na ni wengi sana, inabidi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Bismillah. Na wewe dadangu ustadhi, unaitwa jina lako? Jina lako?
Jina langu naitwa Ustadha Mama Harusi Naima Muhammad.
Mhm. Unafundisha watoto wangapi kwenye klasi chako na wewe?
Watoto wangu nawafundisha kwenye klasi, fundishi darasa moja kwa jumla,
Aha.
na darasa ambapo kwamba nafundisha wanaweza kuingia hapa niingie pale.
Ah. Na wewe unafundisha Qur'ani peke yake ama masomo pengine tofauti kama tauhidi?
Qur'ani na masomo pia.
Mm. Sawa. Kwa hivyo unaweza na pia unapitia changamoto gani na wewe kama ustadhi wa kike katika madrasa hii?
Madarasa hii changamoto ni nyingi.
Mhm. Unaweza tueleza kama moja ya changamoto unazopitia?
Changamoto ambazo kwamba ziko katika hii madarasa,
Aha.
kwanza ni kuhusu hili jengo.
Aha.
Hili jengo huwa ni jengo la mtu ambao kwamba mtu huyo ni kama anataka kulipa, yani analipwa.
Ah.
Kwa hivyo kwa kila mwezi ana ada yake ambayo kwamba anapewa kutokamana na mwezi.
Mm.
Sasa changamoto ni kwamba wanafunzi, kila mwanafunzi kulipa ada yake 500 kwa mwezi imekuwa dhiki, mpaka tufukuzane na wanafunzi na wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Waona kuna wale wanatoa, kuna wale mpaka tuvutane, sababu akwambia hana, kama amesema hana, huwezi kufanya kitu.
Ah. Ah. Ni kweli.
Kwa hivyo tuko nao wanafunzi kama hao pia na wazazi kama hao tuko nao ambao kwamba tunapelekana hivyo hivyo kwa utaratibu, na wanafunzi tunaendelea nao na masomo mpaka kunafikia hatia wazazi wengine inabidi amtoe mtoto wake akae nyumbani kwa sababu hana ada ya kulipa.
Ah. Ah. Aha. Aha. Ah. Ah.
Akwambia basi mwache mwanzo mpaka, manake anaenda mpaka miezi miwili, miezi mitatu bado hajamlipia fizi mtoto.
Ah. Ah.
Waona?
Ah.
Na mwenye nyumba anataka haki yake, kuna na walimu pia anataka haki yake.
Ah. Ni kweli.
Waona?
Ah.
Sasa ni utaona baadhi hawakutoa, hata kama wengi wametoa, lakini hiyo wengi waliotoa
Aha. Ah. Ah.
hawafikishi idadi ya kulipa ada ya jengo na walimu.
Mm.
Waona? Sasa utakuta na wale wazazi wengine wanamtoa mtoto anakaa nyumbani.
Ah.
Waona? Sababu nini? Ni ada. Na si mwezi huo, anakuwa pengine ana miezi miwili mitatu.
Ah.
Waona? Hizo ndizo.
Na wakati mwingine pengine ukichunguza watoto kama hao ambao pengine ada ya madrasa imeshinda, skuli wanaenda ama huwa skuli hawaendi?
Hapana, si kwamba hawaendi shule.
Ah.
Shule kama kawaida, na hatujui tatizo ni nini. Ni maana kuwa wamethamini zaidi shule kuliko upande wa dini.
Ah.
Waona? Kwa hivyo hizo ndizo changamoto ambazo kwamba tunapitia nazo.
Ah. Kwa sababu mimi naamini school fees inakuwa ni ghali zaidi hata madrasa, lakini skuli analipia mtoto wake bila shida, lakini madrasa anasumbua.
Ndio hivyo.
Sasa huwa mnawafanyaje watoto kama hao mkiona wazazi wako vile na pengine watakuwapatia watoto dini ya Mwenyezi Mungu? Mnaweza fanya nini katika uamuzi wenu pengine?
Mara nyingi huwa wanatuambia hatuna, tusubirini, na sisi tunazidi kufanya subra juu yao.
Ah. Ah. Ah.
Tunakaa tunasubiria mpaka mwisho.
Ah.
Yeye mwenyewe anaamua, maadamu hamna ada ya kulipa nini, acha akae nyumbani.
Ah. Ah.
Tunampeleka mtoto, nenda ukachukue fee.
Ah.
Sasa hilo pia kwake limeona ni dhiki, na si kwamba hana, anamwambia mtoto nenda ukachukue bagi, na mtoto haja kuchukua bagi.
Ah. Ah.
Tumeona hilo pia ni tatizo, kachukue bagi uje uelewane na mwalimu, lakini pia imeingia hiyo tabia kwamba kachukue bagi mtoto.
Ah. Ah.
Tunaona hilo pia kumwambia mtoto usibaki, maanake si ametumwa yeye.
Ah. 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 Ah.
Tumwambia ni sawa, kama mzazi wako ameamua hivyo achukue bagi aende.
Ah. Ah. Ah.
Waona? Sasa mara nyingine ile kule kuchukua bagi mtoto anakaa nyumbani, ndio hata nyingine itakuwa kabisa ndio ameshamtoa kabisa mtoto.
Ah.
Sababu ni nini? 500 ya fee ya mwezi.
Ah. Ah.
Waona?
Yeah. Hiyo si sawa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapatikana watu ambao watasaidia na watoto wetu watasoma, wale ambao wako na uwezo.
Inshallah.
Kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu pia ni muhimu zaidi kuliko mambo mengine, si ndio?
Ndio hivyo.
Sasa unaweza waambia nini wale waumini wenzetu ambao wanaangalia ino interview yetu? Mnaweza waambia nini katika kumaliza kwa interview yetu?
Mimi nitawaambia ya kwamba tuangalie hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Japokuwa tuna upande wa dini na upande wa shule, mara nyingi tusiangalie shule peke yake.
Ah. Ah.
Sababu hii dini ndio inatufunza kila kitu mpaka akhira.
Ah. Ni kweli.
Shule tukisoma shule hatufundishwi mambo ya swala, swala tunapata katika dini ya Uislamu.
Ah. Mm.
Na kule kwa Mwenyezi Mungu huulizwi mambo ya shule, unaulizwa katika dini ya Kiislamu.
Ah.
Kwa hivyo pia dini ndio msingi wa mambo kila kitu hapa duniani mpaka akhira.
Ah.
Hiyo ya shule ni hapa duniani peke yake.
Ah.
Kwa hivyo maadamu tumeona lile ni muhimu, basi tujue kwamba dini ndio muhimu zaidi kuliko upande ule.
Ah.
Kwa hivyo kote tushike, kama tunashika kule, kule ndio maisha ni sawa, hata huku huku ndio maisha, kwa sababu kama hukusoma dini ni kama hauna mwelekeo.
Mm. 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 Ni kweli.
Waona, hauna mwelekeo hata namna ya kujitayarisha kwamba uko katika nini janaba, namna kuoga haujui.
Ah. Mm.
Kule hatufundishi kwamba mtu janaba anaoga vipi, isipokuwa upande wa dini.
Ah. Ni kweli.
Kwa hivyo nawaambia waumini kwamba tuangalie dini ya Uislamu kwamba ndio dini ya haki na tushikamane sawa sawa kama venye tumethamini kule shule, basi huku ndio tuthamini zaidi.
Ah. Sawa. Amin inshallah. Karibu dadangu, nimeshukuru kwa hayo machache. Tuombe Mungu tutaona wakati mwingine.
Inshallah.
Aya ndugu yangu, unaweza waambia nini hawa waumini wenzetu katika maneno yetu ya mwisho mwisho katika ino interview yetu?
Okay, kitu ambacho naweza kumalizia katika jambo hili, nadhani umeona majadiliano baina yetu sisi na baina ya nani na video hizo zimeonekana.
Mhm. Mhm.
Mimi kitu naweza kusema ni kwamba Uislamu si wetu sisi peke yetu.
Mhm.
Uislamu ni wa kila mmoja wetu ambaye ni Muislamu.
Kila ambaye dini imemfikia basi ana haki ya kusimamia kila ambaye hajiwezi. Ni lazima, kama vile jukumu Mtume ameliacha, basi ni jukumu la kila Muislamu. Kitu naomba sisi Waislamu, sisi lazima sisi ambao ni walimu ambao Mwenyezi Mungu ametupa uwezo kuendeleza Uislamu, ni lazima tushikwe mkono katika upande mmoja au upande mwingine, ili tupate nguvu katika kufundisha na kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Hili ndio jambo la kwanza. Kutushika mkono katika hali hizi ndio haya matakwa yetu ambayo tumeyazungumzia. Matakwa yetu lao yatakuwa ni yenye kutekelezwa vizuri na tukawa tumetulia katika hali hizi, basi focus yetu itakuwa ni moja tu, kufundisha watoto na kueneza dini ya Mwenyezi Mungu. Na wallahi alhamdulillah, najua katika upande mmoja au mwingine Mwenyezi Mungu ataleta mafanikio, kheri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Naam.
Kwa hivyo unaona hayo ndio ni maneno yako ya mwisho kueleza watu ambao yako sawa kabisa.
Hayo ndo nani, labda kwa muhtasari yale yote aliyosema hapa, tumezungumzia matatizo mingi. Kama wanafunzi wamezungumzia matatizo yao, upande wa vitabu, upande wa ubao, upande wa mazulia. Na mimi mwenyewe nimeeleza upande wa madrasa, na ustadha pia amekuja hapa pia ameeleza matakwa yake.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo haya ndo maneno yetu ambayo sisi tunachoomba ni Waislamu wengine pia waingiwe na moyo kwamba jukumu hili la kufundisha si jukumu letu peke yetu, ni jukumu la kila inayemfikia Uislamu. Na katika kujukumika hivi si lazima kila mmoja aingie darasani. Kumshika mkono ustadhi, kumshika mahali pale, huyu akashika mahali hapa, tukatimiza lile lengo la Mwenyezi Mungu, atakuwa yeye pia amepata kama vile alivyofundisha. Atakuwa yeye pia amepata na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumlipa jaza yake.
Sawa.
Inshallah. Shukran.
Inshallah ndugu yangu, nimekubali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuombe tuangalie itakuwaje.
Inshallah.
Haya.
Inshallah.
Kwa hivyo hii madrasa yetu iko katika upande gani hapa Mombasa tukiwaambia watu?
Nimesema madrasa yetu iko Mombasa, Kisauni, Barsheba.
Aha. Barsheba eh?
Barsheba.
Haya.
Karibu na msikiti Amani.
Karibu na msikiti Amani.
Haya, inshallah ndugu yangu. Sawa?